Kuna watu wananiambianga, "Oh, Rogers, tutafutie mzungu, oh, tutafutie wazungu." Inbox yangu imejaa tu, tutafutie wazungu, tutafutie mzee mzungu, tutafutie wazungu, tutafutie nini. My friend, one thing you don't know about hao wazungu wetu wenye tunaishi nao huku Germany, hao wazungu wenye tunaonanga huku around, mapenzi ya online wachana nayo. Hiyo unaambiwa sijui, oh, surprising my white boyfriend, hiyo wachana nayo, my friend. Kwa ground vitu ni different. When you come to Germany, that's when you know mambo ni different. Huku mzungu atakupenda, ndio amekupenda, eh? My friend, you are the only thing in her life. One year, second year, anniversary hajisahau. Anakupeleka holidays. Leo mko Bali, kesho mko Mallorca, eh? Mnaenjoy Spain huko, mmeenda Italy, Your birthday present ndio hiyo gari, nyumba yake ni safi, eh? My friend, mzungu ni wako, anakupenda, and then one day tu anaamka anakuambia, "Hey, my friend, mimi roho yangu imekataa, sahii sikupendi, Napenda mtu mwingine, ama naona tu separate, tukae mtu na maisha yake." Hii ndio tabia wazungu. White people, they don't cheat. As Africans, we cheat. Like you are married to a wife, but you are cheating outside. You go to club, you drink, beba kachipo nini na nini, mnafanya mambo yenu kwa gari. Mzungu afanyangi hiyo mambo. Mzungu ni mtu ako na adabu, ametulia, anajua hii ni familia yangu, huyu ni bibi yangu, nafaa nimheshimu, ndio nimeoa, she's my legal wife, lazima nimrespect. So atakupatia respect vizuri, lakini unaona weather Germany leo kuko very hot, nimevaa t-shirt. Jana nilikuwa na sweater na hoodie na kila kitu, ilikuwa very cold. Wazungu wako hivyo, ni kama weather yao. Wazungu uchange kama weather yao. Saizi unaweza ona kuna mwangaza saizi, kuna kajua, kuna enjoy. Afternoon mvua ingine inanyesha ya radi na ni summer time. So unapatanga most people hawajuangi mambo, wanaanga tu happy relationship on internet, but hawajui what goes behind closed doors. Mambo ni mengi and then you have to deal with hiyo culture ni tofauti. Yeah, sikia ndege inapita. Ah, ni nini kwa hapa hii imeniingia kwa ndevu, ishapita. So kitu kingine ni culture. When you have a black man in the house, doesn't matter West Africa, Tanzanian, yeah, Uganda, South Africa, you have like same culture as an African people. Kuna story mnaweza piga na Mwafrika na zina match. Like unaambia your fellow African anatoka South Africa, mimi ni Mkenya, unamwambia when I was young nikienda mtoni, ana relate. When I was young nikienda kusiaga, ana relate. Unacheki? Mzungu ajui mambo ya kusiaga, sijui mtoni nini na nini. Yeye amezaliwa akapata maji kwa tap, kwa hapo nini na nini. Mambo kama hizo hamwezi piga story like normal couple. Unapatanga unakam home jioni, ametoka job na kukiss nini na nini, anakuuliza umepika nini, anajitengenezea coffee, anajifungia kwa room, kwa kompyuta yake tu, ama anacheza games nini na nini. Wewe uko sitting room una watch vipindi zako juu za telenovela, una enjoy. So hiyo bond ikuangi vile, but kuna wale wanakuanga hapo for the sake of the family, as in watu wengine wanalea vizuri, mnakaa vizuri, doesn't cheat on you, but culture difference inaleta shida. Unapatanga most of the time umeboeka, so unapatanga dem mostly anaongea na black people, ama unapata mzungu naye anaongea na watu wa kwao juu ndio wana relate. Jokes zingine za Germany, mzungu anaweza chapa joke mkiwa hapo job, unaona Germans wamecheka mpaka wameisha, mpaka wananyamba. Wewe Mwafrika, jokes za hao wazungu haziingiani kabisa. Jokes za Waafrika ziwanga very real, ile hata akichapa joke Mwafrika unaona yenyewe iko funny, eh? Hiyo joke imeingia, joke imekubali, but jokes zao manzejo ni ngumu sana. So unapatanga hiyo culture difference inaletanga shida. So unapatanga most people, so unapatanga mostly wanaendanga online, wanaanza kudate na black people, black men, juu kwa nyumba amekaa Germany, mzee ako boring, ako romantic ndio anafanya kila kitu, but kuna ile connection ile iko missing, kuna ka something kako missing. So unapatanga mostly women, especially from East Africa, wanaenda online, wanaanza kuna ukiona your fellow man Mwafrika na kuongelesha, unasikia yenyewe kuna kitu na miss. So most women they fall into prey hiyo au watu au mascammers, and most wanagenga wa Nigeria. Wa Nigeria ni wanoma. Nigeria wanajua kuscam wa mama. Mama kuna mzungu but anamscam tu mos mos kila siku, anamnyonya pesa nini, juu mama kuna do, mzungu ana provide kila kitu, eh.
Pesa si shida, mapenzi ndio iko something is lacking. Unajua women, when something is lacking in a marriage or relationship, they tend to move away, but slowly tu, Before demu akuache, alifanya hesabu yake kitambo nini na nini. Mwanaume wewe, we go by the head doesn't think, but for women, before they leave you, my friend, hesabu ilichapwa kitambo. So unapatanga mostly they end up wameacha mzungu, wameenda kwa black man, black man amewakon. Kwanza Nigerians kutumia madawa. Unaenda nyumba ya Nigeria unapata kachupa kadogo hivi kako bedroom, kamekaa tu kametulia, akafunguangi. Wewe unakuja hapa nakwambia kafungue, wewe ukafungua, amekufunga akili. Pesa yote itakuwa inaendea nini Mnigeria. Kupata papers au watu ni rahisi sana. Au watu hawakui deported juu madawa zinafanya kazi. Yeye tu anakuambia mfungulie hapo kidogo, unamuoa kidogo kwa mtu mwingine watatu wa sita, akishapata mapepa, akipata chenye anataka anahamia country nyingine. Before Brexit, most Nigerians wenye wamejaa UK walikuwa na come Germany, they date Germans, wanazaa na wao, and then before Brexit then they move to nini UK, waenda wanakaa huko, bibi naye anakaa Germany. So unapatanga in most houses hawa mapointi hawana mababa, mbaba ni mzungu na ni pointi. Unapata mama ni mzungu, mtoto ni pointi, baba ni mzungu, step. So ni ile walikuwa wanakuja wanapatia character development, wanaenda kwao. So unapatanga kuna mtu bado wa footballer, si sema jina yake, mtu wake anachezanga Germany, alifanya hivyo, alikam Germany before Brexit, and then alikuwa tu nini wanazaa huku nini na nini, wanaenda. Unaweza kuwa tu uko Bahnhof, Bahnhof ni train station, unacheki mtu ipoint na kuangalia hivi kama ni baba yake. Mama yake ni mzungu, mtu ni point na kuangalia juu mostly wamewadanganya, ukapatia ball, wakapata chenye wanataka, wakapotea. So before useme nitafutie mzungu, jua utakuwa na deal na vitu kama hizo. But wewe uzuri utakuwa Germany, unaenjoy, haizi kufukuza na mwezi divorce, like you can separate. Yeye ako na nyumba yake, wewe na nyumba yako, but mko married but mko separated. Unacheki? Juu ku divorce ni very expensive. Once amekudivorce ni noma. But mapenzi ikisha nakwambianga, they are very genuine. Wazungu wako very genuine. Africans tungekuwa hivyo genuine manzejo, tungesave a lot of relationship, marriages na kila kitu, tungekuwa very, hatungekuwa tunaletewa shida ati oh, African men ni wabaya. Sisi ni wazuri. Inafaa tukopi wazungu. Mapenzi ikiisha, you just walk away na mwambia, mimi hii mapenzi yetu sioni ikifanya kazi because hii mapenzi hakuna ile oomph. So guys, mwenye anataka mzungu niambie. Dating apps nimewapatia. I hope mmepata wazungu. So mkipata wazungu mjue hiyo ndio tabia. Na kuna mambo zingine mingi siwezi waambia, ni wewe udate huyo mzungu ndio ujue tabia zake baadaye. So make sure you subscribe, comment below, and then I'll see you in the next one.